Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, niko hapa pia na mmoja kati ya wakufunzi ambao wameendelea kutubariki katika mikutano hii ya Annual Summit kwa STU mwaka wa 2018. Pastor, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Joseph Dizombe. Ndio, nafanya kazi katika ofisi za Union ya Kusini mwa Tanzania zenye makao makuu Dar es Salaam kama mkurugenzi wa idara ya vijana, muziki na chaplainsia.
Amina. Huyu ni mmoja kati ya wakufunzi ambao wameendelea kutubariki sana hasa katika swala zima la historia ya kanisa letu hapa nchini Tanzania. Lakini Pastor, unazungumziaje mkutano huu?
Mkutano wa mwaka huu ninaona ni mkutano wenye mafanikio makubwa. Kwanza kwa mahudhurio yake ni mazuri, lakini pia hata wakufunzi tulio nao wa mwaka huu wamekuwa mbaraka mkubwa sana tukilinganisha na wakati mwingine.
Amina. Wito wako kwa watu ambao hawapendi kuhudhuria mikutano kama hii, wanaona kwamba ni upotevu wa muda, unawaambia nini?
Kwa kweli wanakula hasara. Kama kuna vijana wa TUCASA ambao kwa namna moja au nyingine wanazembea tu kwa makusudi kutokuja katika mikutano hii, wanapata hasara kubwa sana, kwa sababu mafundisho yanayotolewa hapa kama haya ya ujasiriamali, mahubiri toka kwa Dr. Lekundayo, mafundisho ya zile workshop juu ya uchumba na mambo kama hayo ambayo kwa kweli yanawahusu sana. Kwa hiyo kutohudhuria kwao ni hasara kubwa, na wakati mwingine mambo yanapokuja kuharibikia wasije wakalaumu kanisa. Sisi tumefanya sehemu yetu na wao wanapaswa kufanya sehemu yao kwa usalama wa maisha yao ya baadaye.
Amina. Asante sana mchungaji, na Mungu akubariki. Amina.